Okay, naam, katika matukio ambayo tumekusanyia jioni hii ya leo tunaanzia kule. Huyo ni Askofu Dr. Edward Mwaikali wa kanisa la KKKT, hiyo ni dayosisi ya kule Konde. Huo ni mgogoro wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, hiyo ni dayosisi ya Konde, umeweza kuchukua sura mpya baada ya askofu wa dayosisi hiyo yule ambaye aliyeondolewa madarakani sio mwingine bali ni Dr. Edward Mwaikali aweza kukimbilia mahakamani na kufungua kesi ya kuweza kupinga kuondolewa kwake kwenye mgogoro huo ambao umedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, uliosababishwa na kuhamishwa kwa makao makuu ya dayosisi hiyo kutoka kule Tukuyu wilayani Rungwe kwenda jijini Mbeya na kusababisha pande mbili kuanza kusigana. Katika harakati za kumaliza mgogoro huo, mkuu wa kanisa la KKKT Askofu Dr. Fredrick Shoo aliitisha mkutano mkuu wa dharura wa dayosisi hiyo Machi 22 mwaka huu, ambapo ulitumika kuweza kumuondoa Askofu Mwaikali madarakani na kumchagua mchungaji Godfrey Mwakihaba kuwa askofu wa dayosisi hiyo. Hata hivyo, Dr. Mwaikali na wafuasi wake walipinga uamuzi huo wakidai kuwa mkutano ulioitishwa na Askofu Shoo ulikuwa batili, kwamba ulikiuka katiba ya dayosisi hiyo na hivyo wakawa hawamtambui askofu yule mteule. Katika hicho kisanga ambacho ni mgogoro wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania ni KKKT, hiyo ni dayosisi ya Konde. Uwe uongozi umeweza kuchukua sura mpya baada ya askofu wa dayosisi hiyo aliyeondolewa madarakani Dr. Edward Mwaikali kukimbilia mahakamani na kufungua kesi ya kupinga kuondolewa kwake. Hivyo katika harakati za kumaliza mgogoro huo, mkuu wa kanisa la KKKT Askofu Dr. Fredrick Shoo aliitisha mkutano mkuu wa dharura wa dayosisi hiyo Machi 22 mwaka huu, ambao ulitumika kumwondoa Askofu Mwaikali madarakani na kumchagua mchungaji Godfrey Mwakihaba kuwa kama askofu wa dayosisi hiyo. Na tukielekea kule Shinyanga ambapo watu wanne wananusurika na kifo nyumba ikiungua moto kule Shinyanga. Watu 8 wamenusurika kifo wakati nyumba ambayo wanaishi mtaa wa Mwinamila, hiyo ni kata ya Kongokolo manispaa ya Shinyanga, ikiungua moto na kuteketeza kila kitu kilichopo ndani. Bwana Paulo ambaye ni mtoto katika nyumba hiyo amesema kuwa majira ya saa 11 jioni alitoka nje kwenda kununua vocha huku simu yake akiwa ameiacha kwenye chaji. Aliporudi ndipo akaona moto unawaka kwa ndani. Amesema moto huo ulianza kushika kwenye sofa, ndipo ikabidi akimbie kwenda kuzima umeme, yani main switch, na kuanza kuomba msaada kwa wasamaria wema kusaidia kuzima moto huo na kufanikiwa kuuzima, huku akiwa tayari umeshateketeza vitu umo ndani, lakini nyumba yao kwa Mungu saidia ikasamirika kuteketea. Kwenye hii nyumba alisema kuwa tunaishi na jumla ya watu 8 wakiwemo na wapangaji, na huo moto ulianza kuwaka kwenye chumba changu. Anasema anashukuru Mungu nyumba haijateketea yote, bali umepoteza samani zote za ndani, amesema Bwana Paulo. Naye shuhuda mwingine katika tukio hilo la moto ni Oscar Kunze, amesema alikuwa amekaa jirani na nyumba hiyo akimsubiri mtu, lakini akasikia kelele nyumba hiyo inaungua moto, ndipo alipofika eneo la tukio na kuanza kusaidia kuzima, huku watu wengine wakiendelea kwenda na kufanikisha mwishoni kuzima moto huo. Nayo benki ya NMB kuanza kutoa mikopo ya elimu.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema katika mwaka wa fedha 2022-2023 benki ya NMB imetenga shilingi bilioni 200 ili kutoa mikopo ya elimu kuanzia ngazi ya stashahada na masomo ya umahiri. Profesa Mkenda akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2022-2023 bungeni leo, amesema fedha hizo zitatolewa kwa riba nafuu na zitasimamiwa na NMB kwa utaratibu maalum wa kibenki na kwa mujibu wa makubaliano rasmi kati ya Wizara ya NMB. Mikopo hiyo itaongozwa na masharti yafuatayo. Kwanza itatolewa kwa riba nafuu, itatolewa kuanza ngazi ya stashahada, diploma na masomo ya umahiri, yani postgraduates, ambapo bodi ya mikopo haijaanza kutoa mikopo katika ngazi hiyo na itatolewa kwa wazi au walezi, wazazi walezi ambao waajiriwa wa serikali na sekta binafsi au wafanyakazi wanaotaka kujiendeleza, hivyo alisema. Nayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yachukua uamuzi mgumu kupunguza bei ya mafuta. Hivyo serikali imechukua uamuzi mgumu wa kupunguza bei ya mafuta nchini kwa kutoa ruzuki. Nafuu nyingine ya bei ya mafuta itatokana na mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, ambayo inapatikana katika mwaka ujao wa fedha, ambayo pia itatokea ahueni kwenye kupanda kwa bei za bidhaa. Sambamba na hayo, serikali imeweza kutaja hatua 7 zisizo za kifedha zilizochukuliwa, ikiwamo kuruhusu watu wenye uwezo wa kuingiza mafuta kwa bei nafuu. Waziri wa Nishati January Makamba alitangaza hatua hiyo jana bungeni alipokuwa akitoa taarifa ya serikali kuhusu suala hilo, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la bunge lililotolewa wiki iliyopita. Alisema ruzuku hiyo imetolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali kilichobaki cha mwaka wa fedha 2021-2022 na haitagusa miradi maendeleo ambayo inaendelea kuya. Na Museveni ampa mbinu bei ya mafuta Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan amesema amejifunza njia nzuri za kupambana na ongezeko la bei za mafuta kutoka kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni na mafuta kutoka kwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, na atazitumia akiwa nchini ili kukabiliana na tatizo hilo. Amesema hayo alipokuwa nchini Uganda katika hafla ya kutia saini za makubaliano ya mkataba kati ya Wizara za Ulinzi na Nishati za Tanzania na Uganda, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kiserikali ya siku 2 nchini humo iliyoanza hiyo siku ya jana. Hata hivyo, anasema tulikuwa tunajadili kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta na akanipa mikakati mizuri ya kuiangalia na nikafikiri nitakwenda kuitumia nchini kwangu ili wote tuwe na njia bora za kupambana na kupaa kwa bei ya mafuta, Rais Samia Suluhu Hassan alinukuliwa akisema.